Huyu auliza suala, mtu kazi yake hulala mtana mzima wa Ramadhani. Je, usingizi huathiri swaumu? Maana hiyo lao mtu akalala, tunaene mtu amswali alfajiri, mtu ile alfajiri hungia kamiza dawa za usingizi ile ayua, kukiadhiniwa mitaswali kimaliza dawa zitanitukua hapa talala paka magharibi, lakini atakuwa amefanya nini? La haula, atakuwa amefanya nini? Amelala. Ndio mkinijibu sasa, au na nyinyi mmeshalala? Maana kuna mmoja siku moja aliambiwa kuna mashindano ya usingizi, ende ajisajili, alilala hapo hapo, akaenda kasajiliwa, yeye amelala mpaka ametangazwa ni mshindi, yeye ulele. Huamshwa, hey, inuka utukue kikombe, hey, ule. Sasa nsikaomi huwa tayia kulala na nyinyi kwa nini? Watahsabuhum aiqadhan wa hum ruqud. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani. Abidina ukomato. Haya. Sasa je, saumu yake husihi? Usingizi hauathiri saumu. Usingizi hauathiri saumu. Saumu huathiriwa na vitu viwili. Wazimu hata kidogo huathiri. Wazimu hata nusu saa, bora tuhesabu kwamba ule ulompata ulikuwa ni wazimu. Tuko hapa. Kitu cha pili, kupotewa na fahamu in amma jami'u nahari. Lao akapotewa na fahamu kuanzia alfajiri mpaka magharibi, saumu hakuna. Lakini kupotewa na fahamu sio kulala. Tofauti ya kupotewa na fahamu na kulala ni kwamba aliyolala mwili huwa una haraka, apotewa na fahamu mwili huwa hauna haraka. Huwezi kumwona mtu ampotewa na fahamu kawa hujikuna, khalas utulia kama gogo. Lakini uende kumuona mtu zingine upija na gitaa swa, huyo manake ulele. Umefahamu ha? Kwa hiyo kulala hakuathiri nini? Yaani wewe ukilala kuanzia baada ya swala alfajiri, mimi nimekupata kadiri ya ndefu paka yani ile magharibi mke wako ndio huyo kukuamsha, ndio futuru. Sasa ustadhi huyu hakuswali, yale masala mbali hakuswali. Kwani wako watu wako mato na hawaswali? Kwani hakuna watu wako mato hakuswali? Hawote hufanana? Hema sala hakuswali hema. Wajua swala na saumu vitu tofauti. Saumu ni saumu. Sasa wewe swali mno hukufunga, maana yake nini? Sisi tutakwambia saumu haikulazimu kukulipa, lakini ile saumu yako ni kama chakula cha sukari, upewe kile chakula bila ya sukari. Tutasema hizi ni kaimati, lakini si kaimati. Sizo kaimati, hatuisi hata tuzizite kaimati. Maana yake ima kaimati iwe za sukari kwa yu au za sukari kwa ndani, zenye imani kamili, zile kama za shira huitwa kaimati zenye imani kamili, maana yake sukari iko nde mpaka ndani. Au zile kaimati za kinafiki, sukari iko yu tu, ikitoka ile sukari hakuna kitu. Tumefahamu ha? Tumefahamu. Haya, tutukue swala. Naam.